Mheshimiwa mgeni rasmi, Madrasatul Mujtaba ni skuli ambayo inatokana na skuli ya SSP High School, skuli ambayo inatokana na kituo cha masomo ya ziada kiitwacho Special Study Program ambayo ilikuwepo katika majengo haya, ilianzishwa mwaka 2017. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, hapa rasmi ilianzishwa skuli ya Madrasatul Mujtaba.
Kwa kweli tunasikitika sana. Serikali hii ilitupa eneo katika mtaa wa Buyu, tunashukuru kwa hilo, lakini nitasema labda utanivumilia kwa sababu unajua tulitokea umoja wa vijana, si na wewe makamu wetu sasa hivi. Nadhani kwa kukosa umakini viongozi, kuna bwana mmoja tu kwa sababu labda alikuwa na uwezo wa kifedha, tulianza kujenga kule foundation ya madarasa 8, ofisi 2 na vyoo 5. Basi alienda na kijiko saa 8 ya usiku kenda kuvunja. Na kwa masikitiko makubwa, pamoja na kwamba serikali mlitupa hati, lakini serikali haijamchukulia hatua yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tupo tunahangaishana mahakamani. Kwa hiyo sasa naona kidogo, au serikali yetu ya awamu ya 8 naona spidi yake inaridhisha, maanake ni nzuri tuseme. Tuseme inaridhisha itakuwa nimekupa D, ni excellent A ile ya mwanzo. Kwa hiyo tunaomba sisi ulichukue hili. Hatuwezi kwa sababu hasa sisi tulikuwa tuna uwezo wa kumfata kwake tukamfanya tunavyotaka kama yeye alivyochukua sheria mikononi mwake. Kwa sababu huu uvumilivu mheshimiwa una mwisho. Sasa kwa hiyo mimi nakubebesha hilo, tulimalize. Aidha kama kweli serikali mlikuwa hamna haki ya kutupa lile eneo pale, mlitupa kimakosa, basi mtupe jengine, na yeye yule kwa sababu alichukua hatua mikononi mwake aturejeshee pesa zetu ambazo tuliziweka pale kiasi ya shilingi milioni 18 na laki 2.
Ndugu wazazi, mimi nataka niseme jambo moja kwamba watoto wetu wanahitimu, lakini sio mwisho wa kumaliza masomo. Wanatoka hatua moja wanakwenda hatua nyingine. Wanaotoka nursery wanaingia primary, na wanaoingia primary kutoka labda nursery KG2 wanaingia grade 1. Kwa hivyo naomba sana kuambia wazazi tujitahidi sana kushirikiana na walimu ili kuwasaidia watoto wetu katika masomo yao. Niwakumbushe wazazi, wajibu wa mtoto kufanya vizuri sio wa mwalimu peke yake. Mwalimu ana asilimia 70 na mzazi una asilimia 30 za kuhakikisha mtoto anajifunza vizuri shuleni. Mwalimu anacheza pati yake shule, lakini mzazi unapofika nyumbani ni vyema na ni busara kumshughulikia mtoto. Lakini pia naomba kuchukua fursa hii kutoa ahadi ya kulishughulikia tatizo la mgogoro wa ardhi lililokuwepo baina ya uongozi wa shule ya Al-Madrasatul Mujtaba na huyo ambaye anadaiwa kuwa na kesi hiyo, na hili nitalifikisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Tutakaa pamoja tuweze kuona ni namna gani tunalifanya hili jambo, na naamini kwa serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ni awamu ambayo inapenda kutoa haki kwa kila mtu. Ni awamu ambayo haiko kwa ajili ya kuwaonea watu. Kwa hivyo pale ambapo haki yenu itakuwepo, naomba kuhakikishia kwamba itapatikana tena kwa wakati.
Inang'ara, oh, Zanzibar inang'ara, sio haba.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.